Mapigano makali yaliendeshwa mapema ya Alhamisi hii ya tarehe 19 Septemba mwaka 2024 kati ya vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa MONUSCO na waasi wa CODECO katika mji muhimu wa Bule upatikanao kwenye kilomita 90 hivi kaskazini mwa mji wa Bunia katika tarafa la Djugu, mkoa wa Ituri, mashariki mwa DR Congo. Vyanzo vya wananchi kutoka mji wa Bunia husema kwamba CODECO walivamia kambi za wakimbizi wa ndani za Lala na bondeni mwa Savo baada ya kumua kikatili mwananchi mmoja aliyekuwa akijielekeza shambani pa Angele. MONUSCO wao walikuja kuzuia jaribio la CODECO la kuingia waziwazi katika makambi ya wakimbizi. Ripoti tulizonazo za hakiki kwamba watu 5 wamekufa tayari katika tukio hilo na kupelekea shughuli nyingi kubweteka mchana wa leo. Constant Bagula ni mkahazi wa Bunia mwenye kutumika kwenye kituo kimoja cha redio ya kijamii mjini humo. Nimezungumza naye masaa machache yaliyopita. Nilitamani kujua hali ya usalama ikoje kwa sasa, haswa alipokuwa akisubiriwa kuwasili mjini humo kutokea Goma katika ziara ya kikazi naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix.
Basi hapa niko kwa aeroport kwa sasa, hali inakuwa kabisa safi, kwani usalama ya watu inakuwa ikikuwa katika lengo kubwa ya kazi. Ndio taarifa ni tangu jana magharibi ndio kulikuwa shambulizi, kulikuwa hiyo kutayarishwa kwa kuweza kushambulia kambi za wakimbizi pale kwa Lala. Lala ni kambi ambayo inapatikana kwa kilomita 1 na Bule mtaani Djugu. Hasa waasi wa CODECO walikuwa wanataka kujiingiza katika hiyo makembi, alafu kulikuwa zuizi kubwa ambayo iliweza kushimikwa na walinda amani wa majeshi ya usalama ama MONUSCO na jeshi yetu FARDC, na ni hapo waliweza kuampeshe ama kuzuia hiyo shambulizi. Alafu leo asubuhi hiyo shambulizi iliweza vile vile kuripotiwa huko, kulikuwa hiyo mapigano kati ya waasi wa CODECO na walinda amani ya MONUSCO na jeshi FARDC.
Nafikiri kwamba watakuwa wanalenga nini katika makambi ya wakimbizi?
Bo, kusema kwa ukweli, CODECO ina hiyo tabia mbaya ya kuweza kuua wakimbizi. Wakimbizi ambao wana haja ya amani, wanatoka katika mavijiji zao mbalimbali ambao wanakuwa wachambuliwa zaidi, wanaweza kukimbia kwenye makembi. Alafu ni huko vile CODECO inaweza vile kuwafuatilia. Hatujui ni kwa nini, ama ni kusema hiyo shida ya umakabila ambayo inakuwa sana hapa Ituri ndio inakuwa kwa hiyo inaweza kutafsiria ile maneno. Ni vigumu kabisa kujua kwa sasa ni kwa nini waasi wa CODECO wanataka kabisa kutoa maisha ya wakimbizi.
Na mara CODECO, mara ADF NALU, hili linamaanisha nini hasa wakati huu alikuwa akisubiriwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kufika katika mji huo? Je, amewasili tayari?
Hapa ninaweza kukuambia kwamba kwa sasa niko kwenye uwanja wa ndege ya Murongo hapa mjini Bunia. Tunangojea naibu mkuu katibu ya Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix, na ni huko ambapo Jean-Pierre Lacroix ataweza kujielekeza pale Drodro, pale Bule ambapo kuna mapigano kati ya waasi wa CODECO, alafu kujua ya kwamba nini ambayo imeacha waasi wa CODECO wameshambulia hiyo kijiji ambayo itaweza kupokea naibu wa Umoja wa Mataifa. Ni vigumu kujua, hatujui kitu gani inakuwa kabisa nyuma ya hiyo maneno, hiyo kukosa usalama huko Djugu, kwani watu wamefariki leo. Kuna kuwa idadi ya watu 4 ambao wamepigwa risasi na waasi wa CODECO huko kwenye kambi ya Lala. Kuna mama mmoja na wa baba wa mmoja ambao waliweza kupoteza maisha yao kati ya hiyo mapigano kati ya waasi wa CODECO na walinda amani wa Umoja wa Mataifa, ila wa jeshi ya Umoja wa Mataifa.
Naam, naam. Na watu mitahani hawasemi lolote kufikiri kwamba labda ilikuwa ni dalili za kutaka kumzuia Jean-Pierre Lacroix kuwasili katika mji wa Bunia.
Na ni hiyo watu wanakuwa wakizungumza kwenye mitandao mbalimbali hapa Bunia. Watu wanasema kwa nini wale waasi wanachunga Jean-Pierre kufika Bunia ili waweze kuanza na hiyo tabia yao mbaya. Bon, sasa tuna imani, tunajua kwamba hawataweza kumzuia, kwani vikosi vya usalama vinakamata hatua ya kuweza kumaliza hiyo ukosefu wa usalama huko Drodro, huko Bule na vijiji mbalimbali ya mtaa.
Katika maeneo ya Bahema Badjere ambako kumepiganwa leo hii, mashirika ya kirahia yameripoti kuwepo kwa usalama mdogo tangu juma nzima sasa, wananchi wakiyahama makazi yao. Bwana Charles Ni kutoka asasi zisizo za kiserikali.
Les activités scolaires sont paralysées, les activités chapitres aussi paralysées. Comme je vous disais tout à l'heure, les Codeco ont attaqué les groupements anglais et dans sa partie, le village Tsa, une partie des villages anglais appelé Singa, et des gens jusqu'à là, deux personnes blessées, et il y a un papa blessé qui est déjà envoyé au centre de santé de référence Boulé. Il y a d'autres personnes qui seraient tuées selon les formations. Mais jusqu'à là, nous sommes en train de vérifier encore les formations. Nous sommes en route de Plaine Savo et vraiment la course et voilà donc en général ce qui a paralysé l'activité scolaire, les activités scolaires. Il y a d'autres Codeco qui se prêtent pour attaquer à pour la énième fois le site Lala.
Bwana Kutembeze Augustin akiwa Bunia Kati amenieleza kuwa ni karibuni raia 32 wengine waliohuliwa na waasi wa Codeco na Zaire kwa kipindi cha juma moja tarafani Djugu mkoani Ituri. Usiku wa Jumatatu kucha Jumanne Septemba 17 wiki hii, Codeco na Zaire walimenyana na kupelekea raia 10 kufariki. Siku chache baadaye walivamia muji wa Jina, watu wengine 10 wakauliwa wakati wa mapigano hayo ya Codeco na Zaire.
Ndiyo, au moins 32 civils benye balikufa kuile semaine ile na bamilice bala ya groupe ya arme Codeco e Zaire ku territoire ya Djugu pale Ituri. Namna lipitikana ikwe kule mwingine ya jina, au moins 10 autres personnes ont perdu la vie.
Maeneo mengine kama vile Zubula, Abombi, Djugu Kati, Bala, Picho, Nyapala, yote hayo yaligeuka kuwa uwanja wa mapigano na kupelekea raia wengine 10 kupoteza maisha yao. Hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Kutoka Baraka, Thompson Unjibata Ngalwa William wa Iyamba Lyetú TV.